Mtazamaji, baada ya visa vya mazombi siku ya Jumamosi kwenye mkutano wa chama cha wananchi CUF na ibada ya Askofu Gwajima siku ya jana Jumapili, tunarudi leo Jumatatu tulivu tukipata vichwa vya habari zilizopamba kwenye magazeti ya Mwananchi, tukianza na gazeti mama lenyewe la Mwananchi, gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Mimi ni Gift Macha na kipindi ni MCL Magazetini. Nitakuwa hapa na wahariri pamoja na waandishi waandamizi wa magazeti hayo wakituletea udondozi ama kwa kifupi habari ambazo zimepewa nafasi ya juu kwenye magazeti yao. Ndani ya studio tayari nipo na mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi Boniface Meena. Boniface, karibu studio.
Naam. Asante sana.
Tumeona imekuwa ni weekend tuseme ni ya mapambano. Labda siku hii ya leo ya Jumatatu mmeipa habari gani uzito kwenye gazeti lenu la Mwananchi?
Kwenye gazeti la Mwananchi kwa leo mapambano bado yanaendelea. Kuna habari ya CUF, bado kumekuwa na mvurugano kwenye chama cha CUF. Kwa hiyo tumeendelea kufuatilia, na kwa taarifa zaidi ya nini kinachoendelea ndani ya CUF unaweza kupata kwenye gazeti la Mwananchi leo. Vile vile tumeendelea kufuatilia Rufiji kule, kumekuwa kwa muda wa wiki mbili sasa kumekuwa kuna matatizo ya watu kuuawa na nini. Kwa hiyo tumeweza kufuatilia na mabomu jana inasemekana Lindima. Kwa hiyo tulikuwa tumejaribu kuangalia nini ambacho kitaweza tukapata kama habari kwa ajili ya kwenye gazeti letu. Kwa hiyo watu waangalie, waingie kwa ndani, watapata hizo taarifa. Vile vile jana Askofu Gwajima ameeleza kwamba atanunua treni kwa ajili ya kufanya safari kama Rais Magufuli amejenga reli, atanunua treni. Kwa hiyo tuangalie kwa undani, je, ana uwezo wa kununua hiyo treni? Kuna gharama zake, utaweza kupata kwenye gazeti la Mwananchi. Vile vile kulikuwa kuna uchaguzi mdogo wa vijiji viwili, vitongoji viwili Ifakara. Kwa hiyo inaonekana kulikuwa kuna mvutano kati ya CCM na Chadema. Kwa hiyo kwa habari kamili na kwa undani unaweza kupata kwenye gazeti la Mwananchi.
Tumeona umaarufu wa pointi 3 na kamati ya saa 72 zinaendelea kwenye upande wa michezo. Labda siku ya leo tutegemee kitu gani kwenye gazeti lenu upande wa kurasa za mwisho?
Kwenye gazeti letu la Mwananchi leo ukurasa wa mwisho ni kuhusu tu habari ya Haji Manara kufungiwa kwa sababu ya mambo yaliyotokea hapa katikati siku mbili zilizopita. Kwa hiyo jana imetolewa ruling. Kwa taarifa zaidi unaweza kupata kwa undani kwenye gazeti la Mwananchi.
Mtazamaji, baada ya kumalizana na mhariri wa habari wa Mwananchi Boniface Meena, kwa sasa ni wasaa wa gazeti la The Citizen, na tayari ndani ya studio niko na mwandishi mwandamizi wa gazeti hilo Siriakus Buguzi. Yeye atatupa kwa ufupi tu yale ambayo yamelipamba gazeti lao kwa siku ya leo. Buguzi, karibu ndani ya studio.
Asante.
Japo kwa ufupi tuambie ni habari gani ambazo mmezipa uzito wa juu kwenye gazeti lenu la Citizen kwa siku ya leo.
Leo katika gazeti la The Citizen tunazo habari ambazo tunasema ni exclusive, ambazo tumezipata kwa upekee. Kwa mara ya kwanza aliyeteuliwa kuwa mkurugenzi katika shirika la afya duniani Dr. Mwele Malecela anazungumza na gazeti la The Citizen leo kwa mara ya kwanza, na in fact kwa mara ya kwanza anazungumza na vyombo vya habari vya hapa nchini tangu ateuliwe katika nafasi hiyo. Kwa hiyo ukitaka kujua amezungumza nini na gazeti la The Citizen, chukua nakala yako, pata kwa urefu kabisa. Amezungumza kutoka Geneva moja kwa moja. Na pili, kama kawaida Jumatatu gazeti la The Citizen huwa limesheheni habari za afya, na leo kuna makala nzuri inayoelezea kuhusu umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Makala itakupa kwa undani zaidi nini haswa bima ya afya na wadau wanasemaje, na wewe ukitaka kujiunga katika mfuko wa bima ya afya ufanyeje. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma gazeti la leo. Mmesikia kuhusiana na shambulio lililotokea kuhusiana na mkutano wa CUF na waandishi wa habari. Kwa hiyo ule mjadala unaendelea, na sasa hivi mjadala unazidi kukua. Sasa kujua ni watu gani wanajadili nini, kuna masuala mazito yanazungumziwa. Gazeti la The Citizen linakupasha haswa kwa undani zaidi.
Buguzi, najua ukurasa wa nyuma wa gazeti la Citizen unapambwa na habari za michezo. Tupe angalau kwa ufupi ni habari gani ambayo umeipa kipaumbele kwa siku hii ya leo.
Okay, katika michezo kutakuwepo na mechi kati ya Simba na Azam na pia Yanga na Mbao. Itakuwa ni weekend hii ijayo. Kwa hiyo Kupata kwa undani zaidi The Citizen nakuletea nini, chukua nakala yako.
Baada ya kutazama magazeti ya Mwananchi pamoja na The Citizen, narudi kwenye upande wa michezo na niko na mhariri msanifu wa gazeti hili la Mwanaspoti na atatuambia ni habari gani wamezipa uzito wa juu. Karibu ndani ya studio Joseph Damas. Tuambie tu kwa ufupi gazeti lenu la Mwanaspoti kwa siku ya leo ni habari gani ambazo mmezipa uzito wa juu, tukianzia na hapa nyumbani.
Kama unavyofahamu kwamba Mwanaspoti ndio gazeti bora la michezo hapa nchini, na leo tuna habari nyingi tu za hapa ndani na kimataifa, lakini kikubwa ni kuhusiana na draw ya kombe la FA ambayo sasa hivi iko kwenye nusu fainali. Kama ambavyo tumeona Yanga anakwenda kwa mbao na Simba atakuwa na Azam. Lakini sakata la pointi tatu za mezani kati ya Simba na Kagera Sugar ambazo zinagombewa, maamuzi yametoka tayari, na Mwanaspoti inakupa kwa undani kabisa kitu gani kimefanyika na nini ambacho kilikuwa gumzo. Lakini kama ambavyo tunafahamu, msemaji wa Simba Haji Manara amekutana na rungu la TFF, lakini yeye mwenyewe ameigomea. Sasa kwa undani kabisa utapata kwenye Mwanaspoti.
Hizo ni dondoo tu ambazo zipo kwenye magazeti ya leo ya kampuni ya Mwananchi, gazeti la Citizen, Mwananchi pamoja na Mwanaspoti. Lakini pia kumbuka habari motomoto zinapatikana pia katika tovuti zetu Mwanaspoti, Mwananchi pamoja na Citizen na mitandao yetu ya kijamii. Hii ni MCL Magazetini, mimi ni Gift Macha, nikutakie wakati mwema.